Fungua ubongo, pata maarifa, punchline tense nondo, elimu inafika. Hili ni darasa burudani, kapteni nagawa bure. I'm doing for my fans, karibu Kijiwe Shule. Naitwa Dutch Machine, nyuma ya kamera Gama Boy Genius. Enjoy the show. Mishemishe bila bila najibusti kuwa mason, wewe unaelewa nini? Yaani mishemishe bila bila najibusti kuwa Freemason, wewe unaelewa nini?
Hapo wanasemaga anataka kuwa tajiri labda.
Ehe, anataka kuwa tajiri kwa sababu mishemishe hazisomi. Sasa anataka kuwa tajiri kupitia nini? Ehe, tunamalizia. Dili roho mbaya, ngumi jiwe Mike Tyson. Dili roho mbaya, ngumi jiwe Mike Tyson.
Ili bila.
Yaani dili roho mbaya, ngumi jiwe Mike Tyson. Hapo umemuelewaje hapo?
Kwamba yeye ana roho mbaya.
Ehe.
Kama mbele atakupiga ngumi.
Au sio? Yaani mishemishe bila bila najibusti kuwa mason.
Uko na ugumu sasa.
Ah, mishemishe bila bila. Twende hapo, mishemishe bila bila.
Mishe bila bila.
Eh? Kwani tukizungumza mishemishe bila bila tuanzie tu na mishemishe bila bila yani.
Sasa kwenye mishemishe itakuwa bila bila vipi labda?
Ah, yani hapo ndo kwamba mstari unasema mishemishe bila bila najibusti kuwa mason. Yaani ndio unatakiwa uelezee huo mstari. Mishemishe bila bila najibusti kuwa mason. Kwa hiyo mtu akisema mishemishe bila mwanangu, yani bila bila, wewe unaelewa nini?
Bila bila ni kwamba ni ile ni kwamba ni sawa sawa, si ndio? Yaani tunavyoishi labda nini hapo.
Haya, kwa mfano kuna timu zinacheza uwanjani, aidha Simba na Yanga. Mtu akauliza matokeo vipi? Mtu akakwambia bila bila, maana yake
Bila bila yani si kwamba yani wametoka draw yani.
ya ndo sasa unaambiwa mishemishe bila bila sasa.
Ah,
Ah, sasa kama umekuwa mgumu wa pili tujaribu dili roho mbaya ngumi jiwe Mike Tyson.
bora roho mbaya.
Yaani dili roho mbaya ngumi jiwe Mike Tyson.
Bora roho mbaya.
Au si? Bora roho mbaya ili
Kwa sababu yenyewe mafanikio mwanangu, kila mafanikio kwa na roho mbaya tu.
unawini. Kweli? Unataka kuambia ukiwa muuaji nini ndio unatoboa eh.
Sasa mwanangu.
Asi roho mbaya. Wanasema hapo wenyewe imeeleweka ni kwamba issue ni kukaza kwa sababu mambo ni tight, au sio baba?
Lazima.
Oh, haina noma hapo kwenyewe.
Toa dua.
Yeah. Mishemishe bila bila na jibusti kuwa mason. Dili roho mbaya ngumi jiwe Mike Tyson. Narudia tena. Mishemishe bila bila na jibusti kuwa mason. Dili roho mbaya ngumi jiwe Mike Tyson. Jaribu kuielezea hiyo kwanza ulivyoelewa.
Yaani ulivyoimba hapa ni mimi kwa uelewa wangu.
Yeah.
Yaani wasema nani mwanaume ni kupambana.
Sawa.
Umeshanielewa? Atakaposhindwa yani anatafakari wapi nimeshindwa.
Ndio.
Umeshanielewa?
Sahihi.
Ehe, nani wapi nimeshindwa? Nani asa ukishajua tatizo sasa.
Yeah.
Umeshana ibidi urudi sasa ulipofeli uanze nini upya.
Upya. Kujipanga upya.
Kujipanga mpya.
Sawa sawa.
Yaani uelewa wangu, yani wadisia mwanaume usikubali kushindwa.
Ya, hiyo naungana na wewe, nakubaliana na wewe.
Usikubali kushindwa.
Oya, hiyo yenyewe umetisha mzee baba. Safi mwanangu.
Yaani usikubali usikubali kushindwa. Mwanaume ni mwanaume. Yaani ukifeli utakao unakaa unajiuliza wapi nimefeli. Ukishajua tatizo unarudi ulipofeli. Hapo unajipanga sasa mpya, unajiani kama mimi unajiboost.
Oya, hiyo hapo mwanangu. Mishemishe bila bila najibusti kuwa mason, dere roho mbaya ngumi jiwe Mike Tyson.
Ngumi.
Mishemishe bila bila najibusti kuwa mason au najibusti kuwa Freemason. Tuanzie hapo.
Yaani yeye alivyozungumzia hivyo kwamba mishemishe bila bila, Kwamba kaona kila jambo atakalolifanya yeye linakwama kwake.
Yes, kweli kabisa.
Kwa hiyo sasa yeye alichoona hapo, kaona tu bora hata aingilie kwenye upande wa pili ambao ndo kwenye mafrimasoni huko, kwa sababu kaona labda ndo kuna nafasi kwa upande wake yeye.
Akimbilie. Alafu hapa tunamalizia ngumi, amini dili roho mbaya. Ngumi jiwe Mike Tyson.
Dili nani kibishi, dili zenyewe sasa hivi si unajua tena dili ngumu, lazima utumie ile mikazo, yani lazima utumie nguvu, yani ndo kama hivyo alivyokuambia ngumi jiwe. Yani lazima uwe mpambanaji kweli kweli uweze kupata nini dili zenyewe. Sasa hivi mpaka nani dili hata za kubeba zege huko zimekuwa ni issue, ukienda nini kutafuta nini mtu unaambiwa bwana hapa ni issue hamna, umeona?
Kabisa. Hakuna.
Kwa hiyo dili sasa hivi zimekuwa ni yani ni ngumu.
Ngumu.
Kwa hiyo ndo kitu ambacho yeye nani alichokimaanisha, labda mimi labda
Yaani mimi nitoshe tu kusema ndugu yangu wewe umefunga. Okay. Casper Sky na wa Destroy Viruses, Wake Masai Guy na Roll Fit, Farasi, Najidai wa pekee, Fingerprints wa Mesizi, ama Hustler, son of